Timu ya Chipukizi mambo hayakuanza vizuri sana kwa maana amepoteza katika mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya timu ligi kuu soka visiwani Zanzibar. Atakuwa ni Yusuf Sadi Mana, lakini fourth official atakuwa ni Ramadhan Kesi Ramadhan. Hawa ni timu ya Mlandege Mula Mula, ndivyo hivyo tena, kwa maana ya timu zote mbili. Zipo baadhi ya sura ambazo ni mpya, lakini zipo baadhi ya sura ambazo anaonyesha dole lile kuashiria mambo ni sawa sawa, mambo ni bulbul, mambo yako vizuri. Piga kipyenga kwanza dakika 45 za kwanza. Mimi ni Ahmed Mohamed ndo ambaye nipo hapa kwenye kipaza sauti kukupa masimulizi ya dakika 90. Imechopua vizuri kabisa Nyashida Yohana pale pale kwenda nje, kataa ile. Mwamuzi anasema ni goal kick. Ilichopiwa vizuri kabisa, lakini mlinda mlango na safu yake ya ulinzi ikawa imekaa sawa sawa. Kazi nzuri kabisa imefanywa na Baruk Juma Hamadi, mlinzi wa kati. Angalia, ameingiza maji ndani, mlinda mlango ametokea. Haya, nafasi Faki Mwalimu, nafasi ile pale pango mlinda mlango bado Suleiman. Asha mpira ile pale Rafael vizuri kabisa. Ilikuwa ni papatu papatu. Benchi la ufundi limekuwa na imani naye kubwa. Aimar ameingia nayo ndani kule. Aimar kataa vizuri. Kona. Ni kona ya kwanza. Haya, mashabiki wa Mlandege ndivyo hivyo tena. Pasi yake imekataliwa. Kidao anaondoka nao mpira. Ametenda dhambi katikati, mwamuzi anakwenda kutoa kadi ya njano straight yellow card kwake Mohamed. Mwamuzi anamwambia haikuwa fair challenge kabisa. Na dakika 45 za kwanza zimetamatika. Mambo ni 0-0. Na Tara ameshapiga kipenga kuruhusu Mali kuanza. Tuangalie basi nini kinachokwenda kutokea. Ambao wameanza mpira ni timu ya Chipukizi na wameshautupa. Abdul Nasir cheza mpira ulipanda Mohamed. Amepeleka juu kule katika eneo Nyeshida. Umekataliwa mpira kurushwa. Mpira umeondoshwa kwenye timing. Lakini Fahadi Musa siku zote yeye ni super sub, na huyu ni mbaba moja ya mshabiki maarufu ambaye anaheka heka uwanjani kweli kweli wa timu ya Mlandege Mula Mula. Umaarufu wake ni mbaba. Ameisafirisha mbele kule refu kabisa. Faki Mwalimu, nafasi nzuri pale, mwamuzi anasema offside. Watu wameotea. Mohamed Fahad, muda wote kuanzia sasa dakika 45 za pili zitatamatika na zimetamatika. Mambo ni 0-0. Timu zote mbili zimekubali kugawana alama moja moja. Hakuna lango ambalo limefunguka kwa timu zote mbili. Wamefanya kazi nzuri kabisa. Uchambuzi tuna kwenye mahojiano ya mwisho, baadaye tutarudi kuja kuya.